Tutakuwa na Kipotoshi naye pia leo ana hit song yake, naye anakuja kuirelease for the first time exclusively kabisa, baada ya Eliud kutoa ngoma yake akisema kwamba Kipotoshi haokoti simu zake. Kipotoshi basi tuko naye hapa leo, simu zitaita ataokota, na ana ngoma yake hata amemjibu Abiudi. Ni noma Eliud, Abiudi naye amepanda dau jamani. Bwana Grayson, mnilipe msanii na mbrand sana. Bana Kipotoshi huyu hapa, mzangu ni aje?
Niko vizuri kabisa.
Tuko poa kabisa.
Ya, Mungu ni mwema.
Ehe.
Tuko poa.
Naona wanasemaga mambo yamekwiva. Kwanza nataka tuanzie hapo kwenye usiku wa zile tuzo za Tanzania Comedy Award. Ulivyopanda wewe wakati huo unaangalia mbele yako unamwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu kwenye stori zako unaanza kuongelea mishangazi, unaongelea wadada wa Sinza. Hiyo moment ya kwanza unaongea mambo ya mishangazi kwamba wewe unapenda mishangazi, alafu rais amekaa pale unamwangalia. Hiyo nguvu ulikuwa unatolea wapi kakaangu? Yaani nipe hiyo moment kwanza, maandalizi ya kuanza kuzungumza mambo hayo, alafu rais ndio yule pale anakuangalia alafu anacheka. Imagine rais anaambia mambo ya mishangazi alafu anacheka.
Okay, sikuzungumzia mambo ya mashangazi pale kwenye ile show ya rais kwa sababu moja ya kitu ambacho tunaangalia sisi wachekeshaji, unaangalia pia na audience yako kwamba hii audience aina gani, kwa unaenda kuongea kitu cha aina gani. Nitakuwa ni mjinga mkubwa sana nazungumzia mambo ya mashangazi mbele ya Mheshimiwa Rais.
Kwa kumbe uliogopa.
Ya, kwa tunaangalia na aina ya audience yako, basi ndio unaenda kucheza nao. Mashangazi nitaongea nikiangalia kwamba bwana hawa watu hawa wenyewe pia ni vijana wanahitaji kuchangamka, moja tuwapige humu. Lakini kingine sisi seti zetu pia zilisikilizwa na watu wengi sana, mpaka Manefei waziri yuko pale, watu wa BASATA wapo. Tulifanya lieso kama mara mbili mara tatu mbele ya viongozi na wengine wametoka huko Ikulu naambiwa. Kwa hiyo walitusikiliza nini tunaenda kuongea.
Wow. Kumbe mlikuwa mshafanya mshakaguliwa.
Ilifanyika before.
Ni utaratibu wa kawaida tu, hata sisi wenyewe tunapofanya kwenye show zetu lazima tusikilizane, unaenda kuongea nini, usije ukaenda kutukana matusi pale.
Si ndio?
Ya, kwa hiyo hata sisi pia tulikaa, ingawa tu venue ndio ilibadilika kwa sababu sisi lieso zetu tunafanyiaga Tabata, lakini safari hiyo tukaenda kufanyia wapi? Nanili kule Baraza la Sanaa kule BASATA.
Kivukoni.
Ya.
Baada ya pale sasa tuzo zimeleta vitu vingi sana. Wewe ni mmoja wa watu pia ambao umetrend sana. Kwanza mna mchango sasa hivi mshika kama bei gani?
Huo bado tunaendelea kukusanya, tutakuja kutoa final na nili.
Watu wanatuma lakini
Tunaendelea kutoa final makusanyo, lakini kwa hizi siku mbili tatu hizi ni kama wametulia hivi.
hawatumi tena.
Au Baba Levo hajahamasisha na wao wameamua kula buyu.
Sawa, nilikuwa nataka tuongee kitu gani?
Tumalize kwanza hapo Rich. Are you enjoying kuchangiwa? Kwa sababu wazo nafikiri sio la kwako, wazo ni la Baba Levo. Mara baada ya kuona wewe haujachukua tuzo, hakupendezwa na kile kitu, akaamua kuanzisha huo mchango ili upate kile kidogo ambacho wenzako wamepata.
Okay. Baba Levo yeye alikuwa ameichukulia kama shabiki, sio kama msanii au nani.
Oh yeah.
Ya, ndio maana aliumizwa yeye kama shabiki, mimi kukosa tuzo. Na kwa sababu zile tuzo hazikuwa tu napewa tuzo, zilikuwa zimeambatana na fedha.
Tuzo. Na pesa.
Fedha.
Kwa hiyo yeye aliona njia ya kunifariji mimi ni kupata pesa, kwa sababu alikuwa anaamini mimi nimeumizwa kiasi kwamba pengine faraja yangu au furaha nikichangiwa hela, kwa sababu hata tuzo zilikuwa na hela.
Ni kupata pesa.
Kwa ndio maana akaamua kuchukua ile. Kwa hiyo ukisema nilikuwa nimefurahi, unajua pesa, sidhani hata kama wewe ungesema Baba Levo acha bana. Usinichangie mimi.
Si ndio?
Yeah.
Kwenye category ambazo ulikuwepo.
Hajamaliza. So you are enjoying.
Sijamaliza. Nilikuwa niko kawaida tu, sikufurahia sana wala yani nilikuwa niko yule yule tu, kwa sababu ni pesa. Unaona haina shida, ngoja nichukue kwa sababu sio njia mbaya yani. Yeah, kwa hiyo nilikuwa niko sawa tu, ila sikufurahi sana kwamba eti nimefurahia.
Okay.
Yeah, ila nilikuwa niko sawa.
Kipotoshi.
Pale kwenye category gani unahisi ulistahili kupata? Kwa sababu watu wamekuwa wakidhani kwamba wewe umeonewa, ilitakiwa nawe pia uondoke na tuzo. Wewe tuzo gani unahisi ulideserve kupata bana?
Ni deserve kupata zote kama nilikuwepo kwenye hizo category. Lakini pia nilitakiwa pia kukosa zote kama nilikuwepo kwenye hizo category. Yes, kwa sababu tulikuwa watu wengi. Ya, kila tuzo ambao wao walikuwa wameniweka kwenye kila category ambayo walikuwa wameniweka, maana yake nitakiwa kupata au kukosa. Ya, kwa hiyo siwezi kumention kwamba ni category gani ambayo mimi ndo nilikuwa najiona sana kwamba hapa natakiwa kuchukua. Nitakiwa nichukue zote au niambulie zote kama nilivyo, nikose zote kama nilivyokosa.
So it's cool kwako kuona kwamba pia umekosa zote kwa sababu umestahili.
Ya, sina shida yoyote, mimi niko normal kabisa kwa sababu nishajipanga tokea mwanzo kabisa. Sisi wengine tu Tumeishi kwenye vitu ambavyo vimetu disappoint sana, kwa hiyo haya yanakuwa ni mambo madogo sana.
Watu wameleta mambo ya utimu wa watu baki Cheka Tu. Imeonekana kwamba zile tuzo ilitakiwa watu wa Cheka Tu ndo wazishinde wengi sana, kwa sababu ndo wenye mchongo, ilikuwa inaonekana hivyo. Na moja ya watu pia ambao walikuwa wakizungumza hayo ni pamoja na huyo Baba Levo ambaye amesema wewe uchangiwe, akiamini kwamba kwenye zile tuzo pia wewe ulistahili kuondoka na tuzo hata moja. Upande wa mitikasi hiyo wewe umeuchukuliaje kuona kwamba watu wanadhani wewe umestahili kushinda, lakini wenye maamuzi wapiga kura hawajaamua wewe ushinde, lakini pia wewe hiyo pande ambayo inaonekana labda ndo iko tofauti na watu baki, wewe ndo wanao wengi sana na ndo unashinda nao sana.
Okay, tukianza kwamba mambo ya utimu sasa hapa. Mimi sidhani kwamba zilibezi upande mmoja ili Cheka Tu wachukue alafu sisi tukose. Hapana, mimi nahisi pia hata namba zao pia zinaongea. Jamaa wako vizuri. Kwa hiyo kwenye hilo hapana, kwa sababu tukisema walipendelewa sawa, inaweza ikaonekana kama walipendelewa, lakini jamaa pia wanafanya madili mengi ambayo hayatoki Cheka Tu, yani makampuni mbalimbali wanawacheki. Kwa unaweza kusema hata hayo makampuni kwamba washikaji wanawapendelea. Hamna, maana yake kazi zao zinaonekana. Kwa hiyo iko sawa, haya maneno yatatokea mengi sana. Kikubwa tuzo zimeisha salama, maisha mengine yanaendelea.
That means Cheka Tu is better than watu baki.
Kama kipimo itakuwa ni tuzo, basi wao watakuwa wako vizuri zaidi, lakini kwenye stage sijui nini hiyo sasa inatakiwa ipigwe tu show ndio tuone nani ni noma. Yani Cheka Tu hapa, watu baki hapa, mmoja mmoja, hiyo ndio itatoa majibu. Lakini kwenye upande wa tuzo sasa hivi wao wamechukua nyingi, kama ni tuzo ya platform wanapewa wao.
Wewe umejifunza nini kwenye huo mchongo sasa baada ya shughuli kuisha, hujapata tuzo, watu wengine wanaonekana pia wanao walistahili kupewa nao hawajapata, kuna ambao wamepata. Haya maneno maneno yanayoendelea, wana huyu alitakiwa kupewa, huyu alitakiwa kufanya hivi, yanayoendelea kwenye upande wa comedy, kwa sababu naamini ni kipindi chenu cha kwanza, ni kwa sababu haijawahi tokeaga. So mko na vitu vingi ambavyo mnaweza kuwa umevijua hapa kuhusiana na michongo ya tuzo hii. Wewe akilini mwako umejifunza kitu gani au kitu gani kimekujia akilini kuhusiana na michongo ya tuzo?
Kwenye upande wa tuzo kitu ambacho nimejifunza kikubwa ni kwa sisi wasanii tunatakiwa kuwa na watu muhimu sana nyuma yetu ambao watatusaidia kutujenga kiakili. Mimi naamini angekuwa pengine ni mtu mwingine ambaye angekuwa na matarajio makubwa kwa hiki ambacho kimenitokea mimi, angekuwa very disappointed. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na watu ambao wanaweza kutusaidia kwamba bwana, hii situation ikitokea hivi itabidi uendo hivi, hii hali ikiwa hivi itabidi uwe hivi. Kwa sababu mimi nimepokea DM nyingi sana, nimepigiwa simu nyingi sana. Yani kiasi kwamba yani zile ndo zinaanza kunifanya, yani mimi nilikuwa niko normal. Sasa hizo simu zinapoingia nyingi mpaka zinaanza kunifanya kwamba da, yani unaanza kuwaza sasa, yani kule ulishashinda kule kwamba bwana mimi tuzo nimekosa barida. Sasa hizi simu yani kila mtu anakupigia simu, mwingine anakupigia huko na nani, anambia hapa niko na Obama, hapa labda niko na Zaboy, mpe simu. Unampa simu Zaboy, sema Zaboy bana msimwache huyo. Yani unakuwa kama yani hivi una matatizo
Kama yatima hivi.
Masuala ya kufarijiana yale.
Yani sasa unaanza kuona da jamani, mbona kama imekuwa kubwa sana hii hali.
Okay.
Watu wanahisi kama labda unaweza ukajiua.
Naweza nikajiua, yani anawaambia usikae naye mbali. Yes, kwa hiyo hayo maneno ukikaa peke yako pengine ndo anaanza kuyafikiria kuona bwana nilistahili au mbona kama yani inaweza kutengenezea kitu kingine tofauti na ile hali ya tuzo yenyewe. Sasa
Kwa hiyo umewini sehemu gani sasa kwenye situation hiyo hapo hiyo?
mimi nilichowini, okay, nilikuwa nimejipanga kisaikolojia tokea mwanzo na hata uzinduzi wa tuzo siku ya kwanza mimi niliwaambia wachekeshaji wenzangu kwamba usiwe na matarajio makubwa sana kwenye hizi tuzo, itabidi utumie zaidi ya akili kuliko hisia, maana ukitumia hisia itakutesa sana. Kwa hiyo hivyo tu.
Kwa upande wa mashabiki ambao ulikuwa ukiwaomba kupigie
Kura.
wapige vote hizo nini, umejifunza nini kutoka kwa watu ambao wamekuja wanakupigia simu sasa hivi na wakikufariji kwamba oh, mwana wewe ulistahili mwana, kusema tulia. Simu zimekuwa nyingi, mashabiki wamekuwa wengi sasa hivi wakikupa pole na pongezi pia kwamba umefanya vizuri kuliko hata hizo vote ambazo ulikuwa unatakiwa uwe nazo.
Sasa hapa ndo inakuja hiyo, unajua haya mambo yanatokeaga hata unashindwa kuelewa. Tuzo nimekosa, lakini yani impact yake imekuwa ni kubwa sana kuliko pengine hata ningechukua hiyo tuzo. Kwa sababu mimi nimepigiwa simu na watu wengine ambao ni wakubwa mpaka nilikuwa nashangaa kama hawa jamaa wananifuatiliaga. Yani mtu anakuja DM kwako, hujui kama anakufuatilia haja kufollow, lakini anakupa pole, Anakuambia bwana, yani wengine ni wachungaji, wengine mapasta, yani mpaka jamani, mbona kama hii ngoma imekuwa kubwa sana. Ya, mwingine anakuambia uje hata nikuombee, yani unaonekana kama una mapepo sasa unaona.
Una changamoto.
Kwa hiyo nilichojifunza mimi mashabiki zangu wengi bana wananipenda sana na wananiamini. Kwa hiyo ni mimi tu kutakiwa kuaminisha zaidi sasa.
Okay.
Ila wamekusnitch, hawajakupigia kura nyingi. Au zile tuzo zilikuwa za kupeana sio za kura.
Inawezekana pia unajua mashabiki wengine wanakujaga dakika za mwisho kama hizi sasa. Yani wao wanakuja kukupa pole kuliko kukupa.
Sasa nadhani kingine huyu jamaa the way alivyo.
Njoo kwanza pale master, njoo.
Yaani the alivyo vipi?
Nadhani kitu ambacho inawezekana wengine wanapiga sana simu au wanamuona kama vile ameonewa kwa sababu pia the way alivyo. Unajua jamani ana upole fulani hivi, yani kikawaida.
Si ndio.
Kwa hiyo kuna ile unaona da huyu jamaa mbona anawezekana kweli leo hayuko sawa.
Kitoto cha Mungu.
Lakini kumbe ndo alivyo.
Kalastiboni
Simoni.
Bana Kipotoshi, kuna namna ambavyo ulikuwa una share kuwahimiza mashabiki wako kukupigia kura. Na kuna wengine wakawa kama wanalalamika hivi masuala ya system na vitu kama hivyo kwenye mfumo unazungumzia kupigia kura. Unahisi exactly ni kitu gani ambacho kama kimekwamisha hivyo upande wa mashabiki? Kwa sababu kwa ile yenyewe ambalo mimi nilikuwa naliona na nafuatilia, nahisi pia hata kama ingekuwa ni kura tu zingekuwa za kutosha pia.
Yeah. Nahisi pia pengine TCA next time wajaribu kurekebisha ule mfumo wao, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa najaribu kujipigia kura mara ya kwanza iligoma. Sasa kwa mtu ambaye sio shabiki kindakindaki sana, akienda mara ya kwanza tu akaona inasumbua, watu wana mambo mengi, anaweza akaacha akaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo nahisi ule mfumo pia ulikuwa hujanyoka, kuna muda system inazingua, watu wananirudia, yani unaona pengine hata hiyo pia imekwamisha. Alafu sikuona mashabiki au wachekeshaji wenzangu wakilalamikia hiyo system na wenyewe.
Yeah, tu.
Wao walikuwa wanaendelea kuhimiza tu wapigie kura, sema jamani, mbona mimi system inazingua?
Kama kaa.
Pengine inaweza kawa hiyo njia imechangia pia. Yeah.
Da kuna deki.
Kwa kikubwa ni kurekebisha huo mfumo next time ili kusio na malalamiko.
Si ndio?
Yani
Eliud anasema upokee simu zake sasa. Kwani ni mambo ya tuzo yanataka wagombanishe Waisa?
ni mnafiki kwa sababu tulikuwa wote kwenye tuzo, akunipigia simu niko pale. Yaani alishika tuzo akawa yuko busy, nasema Eliud tuondoke, mimi bado nipo. Basi lakini alipiga simu asubuhi wakati muda ambao nilikuwa bado sijaamka.
All right.
Kwa hiyo ukashinda kuokota.
Sasa sijaamka, sijaokota simu bwana, naamka nakuta mtandaoni ameshaniimba tayari. Yaani ni simu moja tu.
Ligi kwenye bayo.
Haujapokea.
Kusema I say matumizi mabaya ya studio haya.
Anyway,
Ushikaji wenu unaweza ukaendelea kuwa pale pale. Amuoni kama inaweza ikaleta tafulani kwa sababu mambo ya tuzo yakavuruga ushikaji wenu.
Na huko pale pale. Alafu mimi niko tofauti kidogo na watu wengi sana. Mimi naweza kuishi kwenye situation ambayo wewe mwenyewe huitegemei. Kwa hiyo labda wao ndo waanzishe hizo hali mbaya, lakini mimi personal niko vizuri. Sina shida na mtu.
uko poa. Anyway, unajua wapembuzi wa mambo wanaangalia umefaulu kwa sababu gani na umekosa kwa sababu gani. Imeelezwa sababu moja hapa, yawezekana ikawa ni sababu ya kwamba mfumo kidogo ulikuwa unaleta changamoto. Bila shaka kutakuwa kuna sababu nyingine. Jana nilikuwa napiga story na washikaji zangu kadhaa, kanambia hata kuchangamkia mtandao wa kijamii Kipotoshi alichelewa. Maybe inaweza ikawa ni chanzo pia cha yeye kukosa hizo. Kuna ukweli wote kwenye hiyo statement ambayo wadau wako wanasema?
Okay. Hiyo hapo naamini haina ukweli. Pengine waandaaji wa tuzo pia hawakuzingatia pengine vigezo vya sisi wasanii kwenye hizo category.
Alright.
Leo hii unaona Manchester United ina fan base kubwa sana mtandaoni. Lakini ukiwachukua Nottingham Forest sasa hivi kwa wale ambao wanafuatilia mpira, alafu ukawalinganisha eti nani amefanya vizuri kwa mwaka huu, ukisema kwa sababu Man U wako vizuri mtandaoni, ukawapa Man U moja kwa moja wakati unaona kabisa hawajafanya vizuri.
Alright.
Na alafu Nottingham ukawaacha tu kwa sababu hajachangamkia mtandao.
Mtandao.
Kwa hiyo mimi naona hiyo ni sababu ambayo haiko strong.
Alright. Haina mashiko.
Inaweza ikawa na mashiko lakini sio yale kwamba yenye yani ameshika kabisa ndio sababu ambayo inaweza ikafanya mimi nikakosa tuzo.
Alright.
Ila
Kwa sasa Kipotoshi uko upande gani? Umeonewa au umestahili kukosa?
nimestahili kukosa.
Sasa vipi tena?
No, tunaendelea.
Ulikuwa unataka jibu moja.
Alikuwa anataka nijibu. Anyway, kile kitu ambacho mmeigiza na Eliud cha wewe kukosa tuzo mpaka unashindwa kula, bila shaka kuna watu wanakipitia kile.
Kuna mdada mmoja amenitumia SMS DM, ana mind sana Eliud. Alisema achana naye urafiki huo ni mnafiki sana. Yaani kwa unaona watu wana catch hizo feeling au unagundua ni mashabiki kindakindaki. Yaani kaandika SMS ndefu sana. Yaani yeye anaonyesha kabisa huyu sio rafiki yangu, yani kama ni mnafiki sana hivi yani.
Alright. Jana tukapiga story na Neila hapa.
Tukamuuliza ni wakina nani wasanii wenzako wa uchekeshaji walikupongeza mara baada ya kushinda tuzo. Wao wasanii wenzako ambao walikuja kukupa pole mara baada ya kukosa ni akina nani?
Kwa pale afu siku pale siku ya tukio hayupo hata mmoja anakumbuka, labda kama nimesahau.
Pale pale
Unajua pia nahisi pia walikuwa wanaogopa kama yani wao wamepata afu wanakuja wana pole, yani kwanza walikuwa busy na mambo yao, yani kupiga, kufanya interview, kupiga picha, kwa hiyo hakuna hata ambaye amenifuata direct hivi.
waliona una deserve kukosa. Alright. Baada ya pale.
Baada hapo hivi kuna mchekeshaji kweli amenicheki kuniambia bwana pole? Sidhani kama kuna mtu amenicheki. Zaidi zaidi tunaongea tu, maisha yanaendelea yani.
Alright.
Kwani
Ukiangalia ushirikiano baina ya ninyi wachekeshaji upo sawa sawa vile ambavyo inatakiwa uwepo?
Unajua haya maisha haya, hivi kile ambacho nakifanya sisi tunashirikiana lakini tunashindana. Kwa hiyo ushirikiano utakuwepo, lakini mtu lazima anaonyesha na yeye kwanza kujipendelea yeye zaidi, kwa sababu tunashindana. Hata sisi pale Watubaki tuko pale kama timu, lakini sio kwamba eti hatushindani.
No, yeah.
Hata tunashindana sana, kila mtu aweze kuwa juu.
Kufika pale juu.
Kwa hiyo sijui kama nimejibu vizuri, lakini
Kwenye D mbili tumeelewa kwamba ushirikiano upo lakini hafifu.
yes.
kwa hiyo kwa upande wako wewe hapa Kipotoshi, wewe ni Watubaki, lakini 80% ya Watanzania wanajua Kipotoshi Cheka Tu, kwa sababu wewe washikaji zako unaoshinda nao sana ni Cheka Tu. Mimi toka tumejuana mwanangu sijai kuona ukiwa unashinda na Watubaki, sijui kwa nini. Kule hamna love hiyo sana au hamkutani hivyo sana, mnakutana kwenye matukio yenu binafsi sana, kwa sababu huku wa Cheka Tu na kuona nao sana. Sometimes waga naaminigi nasemaga inawezekana siku Cheka Tu akikupa fungu mzee wangu uje uperform kwenye event yao utaenda.
Okay, Watubaki wengi unaowaona pale ni wageni, yani hawakuwepo wakati tunaanza na kundi. Ambao walikuwepo tunaanza na kundi ni MC Lukinga, MC Willy, Munga, Deo, Maxi, Jomaster. Tulikuwa ni wachache. Sasa hao wengi hao ambao tulianza nao kundi ni kama hatumechi sana hivi kwenye mizunguko yani.
Kwenye ratiba.
Ehe. Ukimwangalia Willy yeye sasa hivi ameoa, yuko busy na maisha yake huko, anaenda hivyo. Munga na Deo na Maxi wana maisha yao ambao wao wakiishi ina mechi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana mimi kuwa nao karibu. Zaidi zaidi mimi mtu ambaye nakuwa naye karibu kule ni Venance sana. Watubaki. Sasa huku ni upande wa pili nahisi ni Eliudi, na hao wengine nakutana nao kwenye matukio, ila sio kwamba ni watu ambao naweza kwenda kwake nikashinda naye kwa muda mrefu. Zaidi zaidi tumekutana mpirani kwenye matukio mbalimbali, lakini sio kwamba niko nao sana karibu kama labda ambapo niko na Eliud ambaye naweza kupigiana simu kwamba bwana uko wapi, twende tukale Walawi hivyo.
Baada kwenye changamoto watu wanapita na fursa za kutosha. Nimeona comments kadhaa ambazo zinazungumzia wewe kutokushinda tuzo na kuchangishwa mchango na Baba Levo. Nimeona comment ya MC Garabia anasema kwamba anauliza imefika kiasi gani, afu akamjibu ndoa soon. Unaenda na upepo akina Aziz Ki, kina Hamisa na watu wengine ambao wamefunga ndoa hivi karibuni pia. Na hiyo statement iko vipi kwako?
Mambo ya ndoa pale nilikuwa natania tu. Moja vitu ambavyo sina interest navyo sana ni ndoa.
Kwa nini? Kwa nini?
Naonaga tu watu ambao wamenitangulia wanapopata heka heka. Ningekuwa naona wana enjoy maisha kwenye ndoa zao, ungekuwa wanani inspire, lakini mimi kwenye ndoa bado kidogo.
Oa, tunaenda kuanza nusu saa ya pili, tunajoin na Airtel sasa hivi washikaji zangu. Kipotoshi bado tuko naye, wenzako bado tuna enjoy na data kutoka Airtel kinyamwezi kabisa. Wewe pia nafasi uko nayo washikaji zangu.
Tuna join na Airtel kusimamia nusu saa hii ya Planet Bongo. Planet Bongo.
Choka. Bana tuko na Airtel sasa hivi washikaji zangu Na naendelea kuwakumbusha washikaji zangu, kama hauna line ya Airtel, sijui tukusaidieje.
Yeah.
Ila sisi tukushauri tu wewe kwanza nenda kasajili line ya Airtel, kwa sababu raha ambazo tunazipata wenzako, kusema za ukweli tuna enjoy sana, na moja ya kitu ambacho hatujutii kabisa ni kuhamia kwenye mtandao huu. Na wewe pia unayo nafasi ya kuhamia kwenye huu mtandao, kwa sababu wanakupa sababu ya kuimagine vitu vingi sana.
Yeah.
Wanakupa nafasi ya kuimagine kwamba what if kama mimi ningekuwa nakaa Dubai sasa hivi ningekaa nyumba gani? Chap chap kwa bando la hatari kutoka Airtel, unaingia zako mtandaoni, unacheki mazingira ya Dubai wapi panakufaa kuelekea Ramadhani hii, ukajifukize utulie zako, ukirudi mjini huku umetakasika.
What if kama nimekaa zangu magetoni alafu nataka nishuhudie mchango mzima wa TCA hapo juzi kati uliofanyika bila bando la kasi ya radi kutoka 5G Smart Connect ya kutoka Airtel nisingekuwa na enjoy.
Si ndio?
Sasa hivi usisahau kwamba Airtel kasi ya radi 5G Smart Connect inakuletea Wi-Fi ambayo inakuhusu wewe nyumbani. Ukiwa nyumbani pale unaweza kuitumia teknolojia ya 5G na haihitaji kuunganisha wire wala kitu cha chochote kile. Of course hii ni Wi-Fi kwa maana ya wireless fidelity, au sio? Unapata data isiyo na kikomo ambayo inaweza kuunganisha vifaa vingi zaidi kwa pamoja. Nazungumzia kwa wakati mmoja, ikikupa betri ya ziada ambayo inadumu kwa masaa 6 hata umeme unapokatika pale, mchongo mzima unaendelea kuperuzi kama kaa, unachapa kazi bila utata. Ili kufahamu zaidi pia unaweza kutembelea duka lolote la Airtel karibu yako au airtel.co.tz uweze kufahamu mchongo mzima unatokea pande za Airtel, kwa sababu a reason to imagine ndo slogan ambayo tunaenda nayo pia kama Airtel.
Si ndio?
Yeah.
Bwana Kipotoshi, unajua kirefu cha Wi-Fi?
Jamaa amekitaja hapa kama mwanzoni kimemtoka hivi.
Na tumekupa possible kabisa, umeshinda
Ndo mara ya kwanza.
Eti.
Ndo
kupita nalo.
Ndio tunakwambia Airtel wanakupa nafasi ya kuimagine, a reason to imagine.
mara ya kwanza
Tuambie kirefu cha Wi-Fi.
Ndugu yangu, hebu acha tu elimu yangu ya form 4 ishie hapa. Nitaifanyia kazi, nimeisikiliza hapo.
Kaka, itaje tena basi.
Kwani nifanyie kazi kwa faida wengine bana?
Itaje tena basi.
Ni wireless fidelity bana.
Okay.
Wi-Fi.
Amesemaje hapo?
Wireless fidelity.
Asante.
Bwana we. Hapo unajua ninayo nyumbani ile na nili mimi ile kubwa yao ile.
Ya Airtel Ni 5G ile, yeah.
Airtel. Ile 5G.
Yeah, kwa hiyo pale ni kuangalia tu najiangaliaga mpaka show yangu ya juzi.
Bado unairudia rudia.
Hauamini kama ni wewe. Sema ile show ulipokuwa una perform ni kama ulikuwa tuseme, nikisema una wenge sijui nitakuwa nimekosea, nikisema ulikuwa unatetemeka sijui nitakuwa nakosea, kama ulikuwa na kimuemue.
Kuna namna uwezo kawa comfortable kama unavyofanya show sehemu zingine, unavyoperform mbele ya rais. Labda sijui uwe sijui ukoje, lakini binafsi kuna namna kweli sikuwa yule ambaye napiga kwenye haya mashow yangu ya kawaida huko ambao pengine mgeni rasmi anakuwa Dulla Makabila. Sasa kulikuwa na utofauti kidogo. Yeah.
Mchekeshaji gani ambaye anafanya stand up comedy na haumkubali, anazinguaga tu basi tu nafasi yako nayo?
Maana nataka kunigombanisha na wenzangu.
Hapana, haugombani na mtu hapo.
Mimi sijai kuona mtu ambaye anafanya stand up comedy hayuko sawa.
Apia kwa Mwenyezi Mungu kwamba wote ni noma.
Wote ni noma.
Apia
Sasa mbona tunamshirikisha Mungu kwenye comedy ndugu yangu?
si ukweli. Si kwenye ukweli. Kwa mtu kama akuchekesha si ukweli, hiyo sio comedy tena.
Mimi kuna watu ambao wakiwa wanachekesha huwa sicheki, lakini kuna watu ambao wakiwa wanachekesha nacheka zaidi yani.
Nani ambaye akiwa anachekesha wewe ucheki?
Ambaye akiwa stage sicheki sana. Sasa hapo uone maajabu yake. Unamwona mtu kama Deogratias.
Nani? Deogratias.
Deogratias mimi ndo yani kwa Tanzania ukiniambia nikutajia wachekeshaji ndo mchekeshaji wangu namba 1. Lakini akipanda jukwani mimi nitakuwa sitocheka kama ambavyo atapanda Konkara au Dogo Pepe. Ndio hiyo tofauti. Kwa hiyo wako wengi tu, mimi wachekeshaji wengi kabisa kwamba huyo akipanda mimi kucheka labda hapo nitacheka kicheko kimoja tu zaidi, naangalia tu hivi.
Cheka tu nani ambaye akipanda wewe ucheki sana?
Cheka tu, afu wako wengi zaidi. Ukimtoa Konkara na Eliud au mimi nitacheka. Yani mimi kwenye kucheka ni mgumu kidogo. Yani mimi au wengine sijui nani. Labda awe na nature kama vile ya Konkara na kuchekesha vile. Yani sihitaji mambo magumu sana na hisi ndio maana sicheki.
Storyteller fulani hivi.
Ila wengi sicheki. Mimi anaweza kapanda hapa TX sijui akapanda Ndalo nani. Nikawa naangalia tu hivi na tabasamu tu, ila sitocheka vile kwa nguvu kama ambavyo Konkara au anacheka wengine au Konkara akipanda pale.
Tunacheka wengine.
Kwa nini? Kwa nini inakuwa hivyo?
Sijajua kwa nini. Yani Dogo Pepe na Konkara, yani au mimi wakipanda kwenye show na enjoy sana yani.
Unapenda comedy zao. Anyway, tulikuwa tunapiga story hapa mwanzoni kabisa wakati tunafungua show, if I'm not mistaken, Kona Fair. Richie alisema hivi, wa game ya comedy sasa hivi iko mbele zaidi, inafanya poa sana kuliko game ya muziki. Kuna ukweli wowote kwenye hiyo statement? Na wewe unaonaje game ya muziki na game ya comedy, ipi iko mbele kidogo ya mwenzake?
Mziki uko mbele sana.
Asante.
Binafsi tuna manake ukisema comedy iko mbele itabidi pia utoe na fakti zake.
Oh yeah?
Mi kwa mziki naweza kusema uko mbele kwa sababu mziki kwanza wenyewe unajiuza tofauti na hiki ambacho tunakifanya. Unajua sisi comedy yetu hamna sehemu tunauza sisi.
Right?
Yani sisi tunatupia tu mtandaoni nasubiri matangazo, labda na YouTube huko kidogo.
Oh yeah.
Lakini wenzetu wa mziki wanaweza kapeleka kwenye hizo digital platform nyingine wakapata hela. Lakini watu wa mziki pia Yani wana airtime kubwa kwenye radio. Yani hapa hata hivi sisi ni kama tumevamia tu, lakini hiki ni kipindi cha muziki. Sio kwamba ni comedy hapa.
Hii ni Planet Bongo, yani kwa ajili ya wote.
Yeah, okay. Ukiangalia media nyingi wametenga kutoka labda saa 6 mpaka saa 10 au saa 7 mpaka saa 10 wanadili na muziki tu.
Oh yeah.
Kwenye TV ni hivyo hivyo. Kwenye comedy ukikuti kitu kama hicho tu, kama kuna lisali zima hili la comedy Jumatatu mpaka Ijumaa. Sisi tunapachukwaga tu bwana, utakuja Ijumaa pale ndo tunaongea mambo ya entertainment, tutakuja uzungumzie comedy.
Oh yes.
Kwa hiyo naona hivyo, yani muziki wenyewe uko juu zaidi kuliko na nini. Ila sisi ndo tunaenda huko sasa.
Sawa. Ila kwa sasa hivi tofauti ya game ya comedy ya miaka ile na ya sasa hivi iko wapi? Na imeanza kuwalipa kwa sehemu, kwa nafasi?
Kuna namna inalipa. Unajua kilichokuja kuongezeka ni hizi clip za mtandaoni na stand up comedy. Lakini comedy kwa ujumla ilikuwepo. Stand up comedy ilivyokuja na hizi watu wanazoshoot mtandaoni, hizi clip hizi kama zimekuja kuongeza uhai wa comedy. Na hisi ni wakati tu wa comedy pia kushine. Ndio maana unaona sasa hivi sasa watu wanapata madili hivyo.
Oh yeah.
Na hisi hiyo ya juzi ya Mheshimiwa Rais kuwa mgeni rasmi ni kama yani kazindua sasa comedy kwamba bwana ni kama umiseta hivi, ndio anzeni sasa.
Mbio zenu.
Ehe, ndio ianze sasa, mimi nishafungua, endeleeni. Yani ndio kama tuko mwanzo kabisa huko.
Eti kwenye show.
Lakini watu wa comedy mna mafanikio sana sasa hivi kuliko wasanii. Yaani sasa hivi kizazi cha sasa hivi ambacho kinafuata kwenye muziki kina struggle sana kupata mafanikio ambayo nyinyi sasa hivi mko nayo. Nimetaja hapa kuna yani ukizungumzia comedian nchi hii, ukitaja comedian bora 20 wote wana magari. Yaani mmejipata madeal kila siku, matangazo ya kutosha. Au zile mandinga mnazonunua zile ni sio za comedy.
Sasa utofauti ulikuwa hapa. Mimi sidhani kama kununua gari ndio inakuwa mafanikio makubwa sana kwenye game.
Gari ni zaidi ya milioni 15 kaka. Wewe milioni 15 umetoa wapi?
Sasa kuna mtu anaweza kawekeza kwenye ardhi hiyo pesa.
Hapo tuanzie hapo. Kwa magari mnaonunua nyinyi watu wa comedy, hela mnazitoa kwenye biashara zenu nyingine na sio kwenye comedy.
Sasa hapo sijajua kwa upande wao. Ila naweza kumzungumzia pengine mtu kama Eliud ambaye nimeona ananunua gari au mimi. Sisi imedili ni huku huku kwenye mambo ya sanaa. Wengine hatujajua walikonunua.
Kwa hiyo nyinyi ilikuwa kwenye sanaa yenu ya kuchekesha. Kwa hiyo uchekeshaji umekupa ndinga kaka. Zaidi ya milioni 15.
Yeah, sasa kwa mfano mimi nimenunua ni used, sio mpya, usidanganye watu ndugu yangu.
Bei gani?
Hapo naizungumzia BMW sio?
Yes, ni BMW.
Kiasi gani used? Kama bei gani umechukua used?
Haiwezi kuwa chini ya milioni 10.
Ni
Yaani
Ngoja tusikie price yake ambayo ni used.
10, ni hiyo hiyo 10 plus.
si hiyo hiyo, yani haiwezi kuwa chini ya milioni 10.
Ni ngapi?
Hasa milioni 10, wewe milioni 10 unaichukuliaje ndugu yangu?
Ni ngapi?
Si unaelewa? Kwa sababu ukisema kwamba comedy sasa hivi inaingiza hela kiukweli, kwa sababu wasanii sasa hivi wana struggle. Unajua msanii kupata milioni 10 sasa hivi ni kipengele.
Lakini wengi wana magari kuliko hata sisi wasanii.
Wakina nani? Nitajie ni generation wa msanii mwenye gari.
Okay, au tunaona kwa mfano nani mwingine huyo Dayo platform.
Afu enda kutoja na kupiga kichwa.
Okay, kwa sababu wewe uko kwenye hii nanili unaweza kuwa unajua yes.
Vijana wana hela jamani.
Kuna namna
Tusapotini vijana shauri. Vijana watajinyonga hawa. Vijana wengi wana majina makubwa lakini maokoto vijana hawapati kabisa. Comedian sasa hivi mnaonekana kama nyinyi mnateleza kwa sababu nyinyi kwenu imekuwa zero budget kabisa. Msanii anahitaji zaidi ya milioni 7-5 kwa ajili ya production ya audio pamoja na video.
Okay.
Mchekeshaji anahitaji kuwa na iPhone yake nzuri tu, akapata clip lake noma, akalibandika pale, watu wakaona, wakampa matangazo, akapiga zake hela, mwendo mdundo. Akaweka zake YouTube, akapiga hela, mwendo mdundo. Yaani nyinyi mmekuwa sasa hivi nyinyi ndio mna run game, mmekuwa hata wasanii wanaanza kuwahitaji nyinyi ndio mwa promote. Ndio mimi nimetoka kuambia ni mind swala la kuona kwamba eti kwenye show yenu ya tuzo mnapandisha wasanii wa perform. Vipi bwana nyinyi? Hamtaki kuperform mbele ya rais?
Sasa huu ni utaratibu wa uandaaji.
Hautaki kuwakosoa.
ndio tulikuwa tunamwambia bana Rich hapa.
Utakiwa yani wewe lawama hizo wapelekee wale kule, kutupa sisi unatuonea ndugu yangu.
Ndio
Bana Kipotoshi na ngoma yake.
tulichokuwa tunakizungumzia hapa pia. Before tujaenda kucheki ngoma, kuisikiliza ngoma yako pia, ni kitu ambacho kipo. Unajua kuna watu kama kimcheki Kipotoshi hivi wanaweza kawa wanachukulia simple, yani kwenye spotlight yuko pale tunamuona. Briefly, kuna mtu anataka kukufahamu wewe, safari yako ilikuwaje, inspiration mpaka unaingia kwenye masuala ya comedy. Kwa dakika kama moja hivi unaweza kuzungumza naye kitu gani?
Okay, afu mimi moja ya kitu ambacho nahisi ni bahati. Wengi nikisikiliza interview zao wachekeshaji ni kama wameaswa sana. Mimi nilikuwa tofauti kidogo. Yaani mimi sio kwamba nilikuwa nafanya sanaa nilipokuwa Mbeya. Ila nilikuwa naamini tu nina kipaji, nikija Dar naweza nikachekesha. Mimi Mbeya sijawahi kuchekesha hata sehemu moja. Yaani nilikuwa naamini, nilikuwa naandikaga tu vitu, mimi nilikuja Dar niko na daftari zangu.
Yeah.
Kwa hiyo nimetoka zangu kule Kuna story ndefu ndefu hapa namna ambavyo tumeanza huko Cheka Tu, unafanya kazi kama yani una perform kila show, una perform, unashuka basi unaenda nyumbani, ulipwi chochote. Kwa sababu ni mfumo ambao sisi tuliukuta watu hawalipwi na uwezo kauliza, unaenda nao hivyo hivyo. Wakilalamika na unalalamika nao. Kwa hiyo ilikuwa ni safari fulani hivi ngumu, lakini baadaye tunaanza kubadilika kidogo kidogo kama sasa hivi.
Ulianza kulipa kiasi gani? Pesa yako ya kwanza?
Pesa yangu ya kwanza Cheka Tu walinilipa 100,000.
100,000.
Yes, hiyo ni show ya kwanza. Show ya pili wakanipa 200,000, show ya tatu 100,000, ya nne 200,000. Baada ya hapo ndo tukaachanaga nao. Kwa hiyo mimi nimewahi kulipwa mara 4 na hisi ndani ya mwaka mzima niliyofanya kazi. Yes.
Mimi nataka tupe story hapo hapo ya sababu zipi zilifanya mkachimba Cheka Tu mkaanzisha Watubaki.
Okay, sasa mimi nilikuwa sina sababu kubwa sana. Na nimeongea sana hili. Mimi sababu ya kuondoka Cheka Tu sio kwamba nilikuwa namchukia Koi au na beef na platform nzima. Mimi nilikuwa namsupport Kisoli. Yani mimi kwa kipindi kile zile movements zinafanyika nilikuwa nakaa kwa Kisoli, yani sina ghetto.
Maamuzi yote angetokea lazima ungekuwa upande wake.
Yaani kumbe ulikuwa yaani hiyo kasa kwamba ulikuwa upande wake, kwamba kumbe ulikuwa unaishi kwake.
Yani kwa angesema tubaki Kisoli, tungebaki. Angesema tuondoke, twende. Yani mimi nilikuwa sitaki ushauri na mtu yeyote zaidi ya kumsikiliza Kisoli.
Kwa kweli. Mwenye ghetto.
Ya mwenye ghetto. Kwa sababu mimi nakumbuka alikuwa amenisaidia kipindi kigumu kile kipindi cha corona kile. Chote nilikuwa nimekaa kwake pale. Sasa kipindi kile hali ilikuwa ni ngumu, kuna baadhi ya wachekeshaji akarudi mikoani. Mimi nikasema huyu jamaa huyu amenisaidia parefu sana. Sasa mimi sina cha kumlipa, cha kumlipa ni kumuonesha tu kwamba bwana mimi niko bega kwa bega na wewe.
Kwenye kila wazo lako nipo.
Kwa hiyo niliriski maisha yangu nikasema vyovyote kama nitafanikiwa sawa, kama nitashindwa sawa, ila mimi naondoka na Kisoli. Waliniomba sana nibaki lakini
Ila kuna time huwa una miss pia kama ungekuwa Cheka Tu mpaka leo.
hapana, pengine mimi ningebaki kule ndo nafsi yangu ingekuwa inanisuta zaidi mpaka sasa hivi. Yani mimi nilizamilia kabisa, yani kwamba huyu bwana huyu nang'ang'ana naye. Basi.
Ulipoondoka mlikuwa mnasemeshana na kina Koi kina nani?
Na nani?
Kwa sababu mara sasa hivi naona kidogo ndio imekuwa rahisi. Mara ya kwanza ilikuwa kivumbi ndugu yangu, mlikuwa hata kama hamuongeleshani.
Kabisa. Hatukuondoka kwa amani, kwa hiyo ilikuwa isingekuwa rahisi kuwa marafiki tu kuzungumza hivyo. Afu watu kama sisi ambao tulikuwa tunaonekana kama fata upepo tu. Yani huyu dogo angekuwa anajitambua huyu. Kwa hiyo haikuwa sawa mwanzo, lakini sasa hivi maisha hivyo
Mara ya kwanza kukutana na Koi sasa ndo kwamba mlikuwa ushachimba afu ndo mkaja kuna siku mkaja kukutana pap na mkasemeshana. Reaction ilikuwaje?
Sikumbuki ni wapi, ila moja ya kitu ambacho kilikuwa kinafanyika, unajua mimi wakati nimetoka wakina Koi alikuwa ananicheki na mdogo wake kwamba bwana rudi tufanye kazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wasiana nao mpaka mimi upande wa pili kule walikuwa wananiona kama snitch.
Da, watu baki hapo tena.
Juma yule kashanichongea sana kwa viongozi wangu kwamba mimi ni snitch.
Da.
Sana mara nyingi, huyu tumfukuze, mimi nimelala nimeota kuna snitch kwenye hili kundi. Sasa na hapo utakuta kuna muda mwingine tuko kwenye Liesu umeweka simu hapo, Clay kapiga simu inaita mbele ya washikaji. Mnaona? Yani kwa yani alikuwa ananisema sana, lakini bahati mbaya yeye ndo alikuwa wa kwanza kuondoka.
Kuondoka.
Yeye na Clay aliwahi kuniambia kwamba bwana, hii ofa tunazokupa unahisi tukimpa Juma hatokubali? Yani
Juma gani? Juma Jicho? Juma gani?
Jo Master.
Joel Master. Ah, kumbe Joel Master ndo alikuwa anataka anatoa snitch kuna.
Sana.
Ah, kweli mambo hubadilika.
Bwana wetu alikuwa anaotesha ndoto za kutosha.
Alisema ameota ndoto kabisa. Alikuwa anawaambia hao viongozi sasa kina Deo, kina Kisoli, kama mimi napeleka taarifa kule. Mimi nilikuwa nimenyoka kabisa hivi. Labda hilo ndio lilikuwa linamchanganya. Kwa hiyo wewe ukamwambia bwana, unahisi hii ofa tunaokupa wewe tukimpa Juma unahisi atakataa? Akasema hamna, mimi sijui. Akasema okay, ngoja tufanye hivyo. Akampa hiyo ofa, basi akachimba.
Akachimba. Yule alikuwa anasema wenzake snitch, yeye alikuja akachimba. Bwana Joel Master bwana. Da.
Inatokea hiyo pia kwenye upambanaji.
Sasa Joel Master mtu wa harakati sana yule naye.
Yeah.
Kapambana sana. Ah, hujanijibu lakini swali langu, reaction yako ya wewe mlivyokuja kukutana sasa.
Ilikuwa kawaida tu yani, kwa sababu nahisi kipindi tunakutana ilikuwa ni sehemu ambayo hata reaction haiwezi kuwa nzuri. Tulikutana nahisi msibani kwa kama sio mamake MC Pilipili. Kuna sehemu ambayo tulikutana ambayo kwa kweli uweze hata kuonyesha chuki.
Inabidi msalimiane tu.
Tusalimiane tu hivyo.
Anyway, tumalize na hili. Kwenye comment zako mara kibao huwa umekuwa ukisema kwamba hutamani ndoa. Kuna siku nilikuwa na check watu back home, Ukaitumia ndoa ya Joti kama mfano. Alikuwa amefikisha sio miaka 7, ukasema sijui umewezaje, mimi siwezi. Kuna mmoja demo alikaa mwezi mmoja tu kwangu niliona anateseka. Hapa pia alisema anateseka. Hapa pia amekuuliza habari za ndoa, umesema hawakuinspire wala nini na utamani sio vitu vyako. Mwenza wako huwaga anazungumza watu, maana ni kama issue iko serious kwamba hutamani ndoa wala nini.
Kwa sasa hivi sitamani ndoa. Yaani naye anajua.
Bibi wako?
Nishamwambia yani sina utayari wa kuoa, yani wa kuoa hivi karibuni. Kwa hiyo nilimpa option, yani kama kweli wewe unaweza kupata mtu ambaye yuko tayari kuoa, ni bora ukaliamsha kwa sababu mimi mwenyewe sina, yani mimi siko tayari kuoa, ila tuendelee kuishi, pengine mambo yanaweza kabadilika tu, kwa sababu ndoa sio kama ni kitu ambacho nakipanga. Utashangaa tu kesho tu nimeamka natamani kuoa kabisa.
Swala la imani.
Kwa hiyo mimi najiishia hivyo.
Na amekubaliana na wewe bado mpo wote.
Yeah, ni muda tu.
Bado mpo wote na amekubaliana na wewe kwamba kwani mvumilie mchizi.
Sasa lazima ufuate maamuzi ya muoaji au utajioa.
Kwa sababu mimi si ndo naoa, inabidi
Atatokea muuaji mwingine kamruhusu, akienda hutoumia.
Hapana, sasa shajiandaa kwa sababu hiyo inakuwa kama tuzo sasa.
Liwalo na liwe. Bana, tusikize ngoma ya Kipotoshi kabisa kwanza, lakini kabla ya kusikiza ngoma pia tuko na Airtel kama nilivyokuambia.
Yeah.
Sikiliza maelekezo ya Joti, sikiliza maelekezo kutoka Airtel, afu utajifunza kitu kama huna line ya Airtel. Lakini pia kama una line ya Airtel, bila shaka utakuwa ni mwenye furaha sana kuona kwamba Airtel wameturahisishia vitu vingi. Baada ya maelekezo ya Airtel, bila shaka utasikiza ngoma brand new joint kwa mara ya kwanza kwenye speaker radio yako ya Kipotoshi.